Shukuru sana sisi kama population ya Butembo na mimi kunipatia micro kusema nikuye kuuliza neno hili nayo nihusu kwa roho. Jina yangu ninaitwa kwa jina la Kakule Kayungula Lambert. Neno mimi tunauliza, mimi nauliza honorable kule Kinshasa kwenye biko Tshisekedi président wetu wa leo, kama iko tu président sa bengine bale banye balitoka ba Mobutu na bengine. Juu ya nini? Sababu wewe kama président siku ile aliprêter serment alisema yeye anakuwa commandant suprême wa inchi. Sasa leo hii commandant suprême, eske Kinshasa kuna ingine commandement na huku kwetu ku Nord Kivu kuna kwa ingine commandement? Sababu gani? Iko commandant suprême même wa armée. Commandement ya Kinshasa ndio yenye tuko naendea kwa huku. Sababu gani tuko na chinjwa? FARDC iko pale. Sababu utakuya kubauliza banasema oh, habatupatia commandement. Bo. Gisi mwenzangu Majinango Lambert na alitoka hapa, wazalendo tulipaswa kuwa na nguvu ya kupigana, lakini commandement iko kumikono ya wanani ya FARDC. Wakati utataka kupigana, FARDC nasema nani anabapa oda? Toka rudia nyuma. Hapa jinsi munaniona, nilifika jana kutoka kumsitu wa Kandine kule Ebiena. Kuogopa nini? Massacre yenye banalunguza naye mabwe mabwe. Sasa territoire mbili ndani ya Kongo itamalizaka miaka ngapi na vita haiishe ndani? Sur 26 provinces, province mbili au tatu, Sud Kivu, Nord Kivu na Ituri, njo tu nitakufiaka muvita kutokatwa bakichwa.
Asante.
Ile yote tunaona ile sababu nyie kule Kinshasa aba kata bakichwa yenyu ndio mko natuangalia bure.
Asante.
Tulikuwa na muyomba yetu Mamadu hapa na Bahuma, vita ile ya Banalu balimaliza hapa dade mwa bunduki yenye Mamadu na Bahuma balipigana nayo balitiaka wapi? Ikuwa tumaliza ile.
Okay, asante sana. Asante, tumesikia honorable. Tumesikia. Asante. Watu askari na wako pembeni, tutasemea hiyo mambo. Eske ni kweli? Eske munaitika mimi niende kule niende niulize? Bakikatala bakisema haiko kweli, tutaenda pande ile kwenda kujua nini inapitikana, paske ile ilikuwa système tunajua, ile ilikuwa système kwenye iko fasi fulani haikufanya kazi, na auditorat ni kazi ya auditorat, na ile haiombake vya mbali sana. Kazi ya auditorat njo ile. Auditorat wanaua watu pembeni hapa, basoda walikuwa hapa, auditorat inakia kama tule soda inamsambisha. Sasa tutatoka kule tutaonana vile vile na auditorat kuangalia kama ni kweli, tutaenda tunauliza. Sasa mnatupatia vile shetu tunapata vya kusema, paske bila nyie hatuna vya kusema. Tunabakilia ulizo tu moja na tunamalizia pale maulizo. Njoo huyo huko atafika.
Ninashukuru arrivée ya honorable Papa Mbindule Mitono. Mie niko Kasai Kasereka, niko déplacé toka Lubero Sud mu groupement ya Tama na niko mwanamemba wa société civile ya kule. Niko na ulizo yenye inasema hivi: état de siège, projet état de siège itaishaka mpaka wakati gani? Sa muko munaikalia kule Kinshasa, ile projet mwisho yake ni gani?
Paske mwanzo yake mlisemaki na kuya traquer magroupe arme na M23 ilikuwa haiyafika huko. Mais mwele projet M23 inakaribia kufanya balkanisation. Ile projet itaishaka mpaka wakati gani? Ulizo yangu ya pili, ninakushukuru bwana mheshimiwa Honorable Mbindule Mitono, discours yako iko bien na iko inaeleweka mzuri, lakini sasa ningetamani utoke hapa na umeambia hii population kama français ya cessez-le-feu inataka sema nini, na cessez-le-feu hii cessez-le-feu ilianja Bunagana, kila wakati ni cessez-le-feu, cessez-le-feu, cessez-le-feu mpaka iko Lubero. Eske hii cessez-le-feu haitatukutana na hapa Butembo? Sie wenye tulitokaka kule Lubero Sud, Makibirizi, Mabunagana, cessez-le-feu ikifika tena hapa tuende wapi? Ninakushukuru.
Sawa. Mimi nafikiria tupate utaratibu, atajibia maswali yote kwa ujumla.
Ananiambia kunakuwa ulizo ya kwanza, anasema siku gani hii état de siège itaisha? État de siège balitiaka juu ya kuleta amani. Cessez-le-feu, état de siège, ukisoma ordonnance yenye ilitiaka ilikuwa ordonnance présidentielle inasema wanatia état de siège kutia wasoda kuwapatia mamlaka ni juu watie amani. Ni kwenu kuambia kama eske wako wanatumika mzuri, wanatia amani wala waitie. Ni kwenu, haiko kwetu. Hawaitie. Alors kama hawaitie, mwenye anatoka kuuliza amepata jibu, parce que mie jibu yangu haikuwa yangu, ni yenu. Na kama mnasema amani hawaitie, si tutaeleza tu, mnatupatia, tunapitia mbele, tunaambia population inasema hawawezi. Sawa, hapa tuko kwa état de siège. Eske hapa Butembo kunakuwa shida? Mimi ndabibeba, mtanipatia na vingine, tafadhali niende vipana kule yulu. Mimi siwezi kudéfendre kama uko mkibaya. Kama uko mkizuri, tafadhali ndakudéfendre. Mais kama population inasema haipati mamlaka, ndaenda mimi nawaambia. Ya pili ya kusema cessez-le-feu. Okay. Cessez-le-feu. Nilikuwa nawaambia hapa kama tulikuwa tuko nafanya bitu, kumbe adui nashaka tuingia ndani, adui nashaka ingia ndani. Mulisikia watu wanafungiwa Kinshasa juu ya trahison. Ulikuwa nasikia wanarudia, wanaenda, wanatoka, unasikia wote tulikuwa na vifata, tunakosa ni nini? Leo njo tunaanza kufumbula kama adui alikuwa kana shaka tuingia ndani na shaka ingia mubatu yetu, na wale watu biko na bafunga, hakuna tena muzaha. Na leo unaangalia kunakuwa hakuna cessez-le-feu inakuwa kame mimi nawaza hauna ma information nyiko Masisi nafasi nyingine, haujui ma information yenye iko pande za Makobola, mapande za huku na huku. Sitakuya hapa kusema niseme kama nini kunafanyikana nini kuvita, hapana. Nikiisema na mimi vile vile na mimi nakuwa traître juu mimi napana secret, nikipana secret hapa batasikia, paske bananiambia hapa hii saa watu wanayala kuma radio kipese kuko nafanya, kuko mtu mwenye nafanya relais Inawezekana kule yuko nasikia tukianza sema hapa, hatuwezi sema secret hapa, tunajua adui yuko hapa karibu, lakini kuwa na imani paske leo unasikia watu wanafungwa Kinshasa. Kwa sisi wa député tulikuwa tushamaliza kazi yetu. Juu kila mtu alikuwa anasema oh, wasoda hawana franga juu wapikane, wasoda hawana nini. Tulitiaka 2 milliards de dollars américains kwa armée mara ya kwanza depuis mzungu alikuwa ku Kongo mpaka leo ku pouvoir ya Tshisekedi ndio wanatia franga mingi kwa majeshi. Sasa zinaenda wapi? Na wakati tunataka kuziuliza, président wa assemblée na katala tusiseme, c'est pourquoi tulimtosha. Donc ni kuonesha kama ile masese, ile kusema ilikuwa masese haikuwa, ilikuwa repli stratégique. Yana sema cessez-le-feu ilikuwa nakuwa repli stratégique. O repli stratégique iba alikuwa narudia paske adui alikuwa nashaka waingia ndani, na leo wamenaswa. Leo kunakuwa système mingi wamenaswa, hakuna tena vya kusema oh, na wengine watanasiwa tu. Kama ulikuwa nafanya ile je, achana.
Wananiita Kambale Kasivita Elize. Mimi nashukuru honorable kwa kunipa mwanya. Maana jibu yangu ilikuwa hivi, ni kuulizo nikasema PCR Carrefour zishaka kuwa hapa mingi sana kuliko hata na basoda. Maana kila rond-point ni polisi PCR. Utoke na kamoto kako kenye uliuza kufranga zako, useme uende tafutia watoto kamuhogo, bana kunasa. Uze kagari utoke kidogo, bana kunasa.
Nilitaka niulize bana kunasa, bana kuna kama kunasa haina problème. Bana kunasa namna gani?
Acha nijibu. Kwa kunasa yabo banauliza document. Oui. Nasema niko Mkongomani, sharti nilipe document. Mais nyuma tunasikia seme leta amende upite. 20 000 francs, 20 000 francs, 50 000 francs, mwenema hata 100 000.
Ngapi par exemple?
Unasema oh, combien de fois munipe sasa document, mie muniuze, bien muniongoze kwenye document. Anasema ile haiko yako, we hauko président, sai kutusema sie tukupe document. Ulizo yangu wengine ni ya tatu, ya pili, ya kwanza imeisha. Muganda alikuya kututengenezea barabara kutoka Butembo Beni, imekuwa sawa kutoka Beni Goma. Ukaanja pa safari na 13h utaenda fika Beni na 19h 21h. Tracasserie munjia embouteillage. Barabara Muganda amemaliza miaka 2 iko natengeneza me barabara haishi.
Asante. Ya kwanza nasema ni juu ya PCR. Ya PCR anasema juu ya PCR, anasema wanawasumbua, anasema pambele ya nyimbo wote, na mie tafadhali ndaangalia na ndabibeba, nilikuwa nishawaambia kwa ile maamende normalement inakuwaka hivi: kama mi sina document wananilipisha amende, mi naendaka wanakubeba, kunakuwa service ya DGI ya DGRAD yenye inapana yenye wanaita note de perception, na ile note de perception banakamata ile amende, unaenda una verse kubanque franga na unakuwa kamata moto wako unaenda. Haiko za kupatia PCR, ukinamkuta pale na kulomba franga unampatia na zia mposhi pale, hata na wewe hauna document mais ule PCR naye anisha kuwa nini, anisha ingia kwa infraction, anakulipisha franga, kitase iko wapi? Ulifanya infraction mais alikupatia kitasi iko wapi? Preuve kama ile franga inaingia ku trésor public. Donc ile ni kosa kabambi, tutafuatilia na nitaifuatilia ile tumesikia. Ya pili anasema juu ya barabara kutoka Beni, si wote tulisikia, mais Ndawaambia problème yenye ilikuwa na hii wanayotengeneza barabara hii DOT. Problème ilikuwa tena hii barabara kama ishakaisha, wakati au watu wa kutengeneza barabara walileta machuma yao mu contrat ya Kongo na Uganda, tulikuwa tunapaswa kuexonérer mamashine zao. Mais wakati ile mamashine ilifika, wakazikamata wakazitia kwa entrepôt ya mtoto wetu hapa. Sitamutaya jina, unapenda nimutaye jina? Ngoja nitamutaya kumwisho nianze baambia kama iko namna gani. Yeye anakamata mamashine ya wale ba kutengeneza barabara, anawapeleka ku justice, anasema wamulipe kama 1 million kama combien, juu mashine ishaka bakia mu entrepôt yake siku mingi, na ile kaacha Waganda hawaendelee, ile société ya Waganda iendelee kutengeneza barabara. Njo explication ya retard. Ku niveau ya Kinshasa, tuliendaka kuonana na ministre.